Karibu kwenye NEWSBASEMENT leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. I hope umekuwa na siku njema kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mimi nilikuwa na siku nzuri kabisa kutoka mjengoni. By the way, tunajiandaa kwa ajili ya kwenda Buza na kutakuwa kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeandaliwa, so endelea kubaki na CLOUDSMEDIA, CLOUDS TV, CLOUDS FM, uendelee kujua vitu vingi zaidi na nini ambacho kitafanyika kule Buza tarehe 30 hii Juni, yani itakuwa ni siku ya Jumapili. Lakini nikwambie tu swali moja ambalo natamani kukuuliza sasa hivi ni kwamba ikitokea hujalipwa mshahara kwa kipindi kirefu, bila shaka unafanya katika kampuni au unafanya kwa mtu au unafanya popote pale na haujalipwa mshahara kwa muda mrefu, je, hatua ya kwanza ambayo unaweza ukachukua ili uweze kupata haki yako ni kitu gani ambacho unaweza kufanya? Karibu kwenye NEWSBASEMENT, naitwa Favi. Alright, welcome back. Na jambo la kwanza ambalo natamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mastori yanayodondoka hapa kila siku. Bila kusahau unaweza ukalike, ukashare na ukacomment katika kila story ambayo unaipata hapa. So, mwanzo kabisa nilikuuliza swali, nikakuuliza je, unaweza kufanya nini pale ambapo mshahara wako unachelewa au imetokea mambo ya hapa na pale, kwa hiyo mshahara umechelewa na haujalipwa kwa wakati. Hii ni kwa sababu ya kisa kimoja kilichotokea huko Zambia katika kituo cha television cha KBN, ambapo mwandishi wa habari akiwa mbele ya runinga akiwa anatangaza habari, basi akaanza kuongea na kusema kwamba anahitaji waweze kulipwa yeye pamoja na wafanyakazi wenzake kwa sababu hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Story hii imewashangaza watu wengi na kila mtu amebaki akijiuliza maswali kuhusu swala hili. Baada ya mwandishi huyu ambaye anaitwa Kabinda Kalimina kuwa kwenye TV na akaanza kuzungumza maneno akisema, mabibi na mabwana, tunaomba mtusaidie, sisi pia ni wanadamu na tunahitaji kulipwa. Lakini kutokana na mambo ya hapa na pale, KBN hawajatulipa mpaka sasa hivi, na watu wengi wanachukua vitu vingi kutoka KBN na wafanyakazi pia hawajalipwa. Akamtaja na mfanyakazi mwenzake anaitwa Sharon, akasema Sharon na kila mmoja hawajalipwa ikiwepo pia mimi mwenyewe. So watu wamebaki wakishangaa, na akiwa anazungumza maneno yale wakamkata muda ule ule, kwa sababu ilikuwa ni habari inayoruka live, na watu wakaanza kufanya utafiti kwamba nini kimetokea, na ni kweli kwamba hatujui kama ni kweli au ni uongo kuhusu kulipwa kwa wafanyakazi hawa. KBN baadaye wakaamua kujitokeza na kuzungumzia swala hili, na walipojitokeza wakasema kwamba jamaa huyu alikuwa amelewa na hivyo lazima hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Unaweza ukaona kuna barua hapo ambayo inaelezea jinsi KBN walivyoreact na kueleza kwamba jamaa huyu alikuwa ameingia kwenye kipindi akiwa amelewa. Story hii imewashangaza watu wengi na ndio ilionifanya nikakuuliza, je, ni nini ambacho unaweza ukakifanya pale ambapo utakuwa umecheleweshewa mshahara wako? Jamaa huyu ameharibu kabisa kipindi kizima, yani na programu yote ikaharibika ndani ya dakika chache, kila kitu kikazimwa ghafla tu kwa sababu ya hichi alichokifanya mtu huyu. Wewe ni nini ambacho unaweza ukakifanya ikitokea haujalipwa kwa wakati? Story nyingine ambayo ninayo siku ya leo ni kutokea huko Nigeria, ambapo mwanaume mmoja tunavyozungumza sasa hivi anashikiliwa na polisi kwa sababu ya utapeli wa mtandaoni. Na sio tu utapeli, lakini amefanya vitendo vingi ambavyo vimekuwa ni vibaya vya kimtandao, akikutana na wanawake kule, akifanya nao mapenzi, akilala nao, akishiriki nao ngono, alafu baadaye kuwa blackmail au kuwadanganya na kutaka kuwaibia fedha zao walizonazo. Mwanaume huyu amekamatwa na amekiri makosa haya, lakini hii amekamatwa kutokana na mwanamke mmoja ambaye alijaribu kumfanyia hivyo na ikashindikana. Na katika maelezo yake mwanaume huyu anadai kwamba kitendo hichi amekianza siku nyingi sana katika mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram. Na kule Instagram alikuwa akiingia na anakutana na binti, anamtext, wanachati, anamuomba wakutane, na wakishakutana basi mwanamke yule popote alipo atatoka, atasafiri, atamuonyesha kwamba anampenda sana sana sana. Akishafika atashiriki naye tendo la ngono au tendo la ndoa, vyovyote utakavyoweza kuliweka wewe. Lakini baada ya kushiriki naye tendo hilo, basi anampiga picha ambazo zinakuwa ni picha za utupu, na zile picha anazichukua, baadaye anaanza kumtishia yule dada kwamba nitaziposti usiponipa fedha. Kwa hiyo wanawake wote wamekuwa wakiogopa na kila mmoja akimtumia hela. Na mwanamke huyu wa sasa hivi ambaye unaweza kumuona hapo, huyo mwanaume alivyokamatwa ni kwamba alimwambia anahitaji naira 300,000 za Nigeria, ambazo kwa huku ni sawa na shilingi kama 1,600,000 hivi za Tanzania. Mwanaume huyu alikuwa akitaka ili asiachie picha za huyu dada. Huu ni utapeli wa kimtandao unaendelea. Kwa huko umefika katika level kubwa sana. Kwa huku bado kuna mambo madogo madogo ya kuweza kudanganyana, kuna message zile ambazo zinaingia kila siku, kuna simu za kuna mzigo ninausubiri, sijui kuna hela haijaingia kama hizo. Je, ulishawahi kupata simu yoyote ya namna hiyo? Na kama ulishawahi kupata unaweza ukaniambia kwenye comment.
Kutokana na majukumu ya hapa na pale, Tei Mnyama hatuko naye. Kwa hiyo ni kuahidi tu labda kesho atakuja hapa na kuweza kukupatia full story na package ambayo amekuandalia. As we know, sasa hivi ni Nandy Festival na leo watu wa mjengoni wengine wameondoka kwa ajili ya kuelekea kule na maandalizi yamefanyika kwa ukubwa sana sana sana. Kwa wale wote ambao wako Dodoma, msiache kudondoka pale, lakini tutakuja kesho na Tei atakuletea kila kitu na kukwambia mambo yote jinsi yalivyo na mambo yanavyoenda mpaka sasa hivi. Shukrani sana kwako ambao umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za kipekee kwa Casio Posters nyuma ya kamera sasa hivi akifanya kazi hii, lakini shukrani pia kwa editing ya kipekee sana ya mwaka jana. Tukutane tena kesho kwenye NEWSBASEMENT. Mimi naitwa Fabi.